Ngoja nitakulengesha private jet moja nzuri. Kuna tajiri mmoja Mwanza alikuwa hana kitu anauza.
Siongelee masiara, nataka kununua farasi, ngamia na private jet. Nataka niishi kama mtumwa.
Ndio inavyotakiwa. Sasa kama hela unayo
Oya, amesikia Kitale hata kuishi kama mtumba, anataka farasi ngamia.
Na
Gari lako unalipenda hilo. Hilo gari tangu nina miezi miwili sija kukutana naye mtu mwenye gari kama hilo.
msanii wa kwanza kumiliki nyumba kwenye hii nchi ni mimi hapa.
afu ya gharama. Na wewe hujasema.
Nyumba ya gharama. Siongee na mtu.
Sio hata ya binga.
Wewe ukitaka njoo Kigamboni, mimi nawakaribisha wote.
Eh, kweli wewe Kigamboni ndo wa kwanza kushinda yule Zoba.
Nani soma gani?
Unamjua Zoba mmoja hivi, anasumbua watu Kigamboni hadi watu wanajuta. Yaani alomuuzia kiwanja watu wanamtafuta kweli wampeleke jela. Kwani kamuuzia kiwanja Zoba kuja kusumbua watu Kigamboni, makelele watu halali. Eh, hasa watu sio wanaona nyumba ya ibada ile msikiti, anasema gorofa.
B moja ile nyumba.
Ah, bi mmoja msiseme watoto wa mjini mshamba yule. Oye, alomuuzia kiwanja kule Kigamboni, watu wanamtafuta vipi?
Sema Doto mimi nakushauri. Yule dada nani yule uloza naye? Umuoe. Maliza utata, muoe.
Oya, kumbe ukitani umeona na swali kumbe anakula skanka.
Muoe.
Maneno yake ya skanka ukitale jamani.
Ongopa demu akianaitwa nani? Mali anaitwa nani?
Mele mele mele.
Mele.
Mimi hata sishamsahau, hata simjui.
Hapo watu wanampenda unajua.
Hata simjui.
Mimi msenge majichanganyage.
Mwangalie.
Demu anaongea anataka kushinda yeye.
Eh bana, pale bati yetu kwa studio nilikuwa nataka nimpige kichwa kimoja nimtoe meno ya mbele.
Anajua wakati namwangalia sema udada huyu katokea familia gani? Baadaye nikaja.